Jambo, jambo bwana, habari gani? Nzuri sana. Wanafunzi, karibuni darasani, hakuna matata. Karibu sana mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu vya The Servant Media. Sisi bado tunaendelea na somo letu la muziki. Kama ndio kwanza leo unajiunga na sisi, jitahidi kusubscribe, like na kuweka comment yako. Tunawaletea vipindi hivi vya muziki kila siku ya Jumanne na Alhamisi. Usikose kabisa vipindi hivi vizuri sana. Basi tukumbushane kidogo tulikotokea kwa wale wenzangu na mimi ambao tumekuwa tangu mwanzo. Tukumbushane tulikotokea. Tukaanza kusema maana ya muziki. Muziki ni sanaa inayotengenezwa na sauti zilizopangiliwa, kama nilivyokuwa naimba pale, zilizopangiliwa vizuri ili kuweza kufikisha hisia fulani. Nafikisha hisia fulani. Lakini tukaja kuona sifa za sauti zipo nne. Hatutazirudia sana, uzikumbuke tu. Sauti inaweza ikawa juu au chini, inaweza ikawa sauti kubwa ukaipunguza, au pia sauti inaweza ikawa nzuri kulingana na unavyoitoa. Sauti ya tarumbeta ni nzuri kulinganisha na sauti ya kinanda nimepiga hapa na mambo kama hayo. Hizo zote ni sifa za sauti, ni sifa za sauti. Lakini sauti inaweza ikadumu kwa urefu fulani. Pamoja na yote tukasema sauti huwa inawakilishwa na alama fulani zinaitwa nota. Nota ambapo ndio masomo yetu ambayo tumeyasoma hapo nyuma. Tumekuwa tukisoma nota ni alama inayowakilisha sauti, na hizo nota zinawekwa ndani ya mistari ile mitano na zile space zake nne. Ile mistari mitano unaweza ukachukua mkono wako huu, mistari mitano iko namna hii na space zake ziko hapa. Kwa manota yanakaa mle ndani ya hiyo mistari na zile spaces zake. Basi tukaona kwamba ili kuweza kutofautisha mlio mmoja kwenda mlio mwingine, ni pitch moja kwenda pitch nyingine, tulipewa majina A, B, C mpaka G. Sasa leo tukiwa tumeshatambua kwamba tunajua G inakaa wapi, F inakaa wapi kwa kutumia zile treble clef na bass clef. Leo tunaenda kusoma sasa maumbo, yani umbo la nota. Nota inaonekana vipi na ina thamani gani? Yani inalia kwa urefu gani? Narudia, leo tunasoma katika muziki, katika kipindi chetu cha muziki leo. Katika kipindi chetu cha muziki leo tunasoma umbo, the shape, not shapes. The shape of note, shape of note and the length of note. Ndiyo somo letu la leo, shape of note and length of note. Tunajifunza, hili ni somo la muhimu sana na la maana sana. Sauti inapangiliwa kwa wakati. Wakati gani? Ndiyo hii length of note. Jambo, unaona jambo, urefu wa zile pitch. Jambo, jambo bwana, habari gani? Hizo nota zinazolia, hizo sauti zinazolia tan tan tan, zinalia kwa urefu fulani. Ndio leo sasa tujifunze mambo hayo. Basi tunazo nota za aina mbalimbali. Zipo aina nyingi za nota. Leo nitakuonesha nota ambazo zinatumika mara nyingi. Narudia tena, zipo aina nyingi za nota. Leo tutasoma nota ambazo zinatumika mara nyingi na ambazo tunazitumia kwenye nyimbo zetu za kawaida. Nota hizo. Sasa nota zikoje? Tunaanza nota ya kwanza. Nota ya kwanza tutasoma nota, umbo lake na jina lake na thamani yake. Nota ya kwanza inaonekana namna hii, ni kama duara fulani namna hii. Hii nota hii. Nota hii kwa Kiingereza inaitwa semi breve. Semi breve. Hiki ni Kiingereza cha Uingereza.
Kwa sababu kuna Kiingereza cha huko America, American English. Manake kwa Kiingereza cha Marekani au cha Amerika tungesema hii inaitwa whole note, whole note, nota nzima, whole note. Tunaposema whole note, thamani yake inakuwaje? Urefu wake ni nini? Urefu wa whole note ni mapigo manne, 4 beats, mapigo manne. Hayo mapigo manne yanaendaje? Naomba usikilize vizuri hapa, sikiliza vizuri, mapigo manne. Hii ni semi breve. 1, 2, 3, 4. Umesikia hiyo sauti? Umesikia sauti hiyo? Narudia. 1, 2, 3, 4. Ndio urefu wa hiyo nota, inalia hivyo. Sikiliza hiyo sauti, mimi nahesabu mapigo hayo manne kwamba 1, 2, 3, 4 ndio urefu wa semi breve. Sasa inayofuatia hapa maana yake itakuwa na thamani ndogo, itakuwa na thamani ndogo inayofuatia hapa. Kama ilikuwa ni whole note, basi inayofuatia ni half note. Inaitwaje kwa jina la Kiingereza cha Uingereza? Hii utaandika semi breve kama kawaida. Semi breve utaiandika hivi, lakini utaiongezea kitu kimoja kinaitwa stem, shina. Hii stem unaongezea hapa namna hii. Sijui unaona hapa? Nirudie. Nimesema unaandika semi breve, unaiongezea nini? Stem. Stem hii inaweza ikaonekana kwa namna mbili. Inaweza au ikaonekana inaangalia chini au inaangalia juu. Ni wakati gani itaangalia chini inaangalia juu, nitakuonesha baadaye. Lakini ukumbuke kwamba kama stem itakuwa chini, yani itaangalia chini, lazima uiandike kushoto mwa semi breve, kushoto. Na kama itaangalia juu, yani hivi itaangalia juu, lazima uiandike kulia mwa semi breve. Hii inaitwa minim kwa Kiingereza cha Uingereza, minim. Na kwa Kiingereza chetu cha American English, hii inaitwa half note. Half note, nusu note. Manake hii itakuwa na 2 beats. Itakuwa na 2 beats. 2 beats zinakuwaje? Kama mwanzo, sikiliza sauti hiyo inavyodumu, urefu wake. 1, 2. Narudia, 1, 2. Ndio urefu wa hii minim. Inayofuatia inakuwa ni ndogo yake. Manake unaandika minim kama ilivyo, minim unaiandika kama ilivyo hivi. Umeelewa eh? Au na hii nyingine unaandika minim namna hiyo. Lakini hii sasa kwenye hiki kichwa chake, maana hiki ni kichwa, hii stem, hiki unakishade, unakishade namna hii, unakishade. Maana yake hapa sasa unaona utofauti uliopo kati ya minim na hii ambayo tumeiandika hapa. You see the difference ni kwamba hii ilikuwa haina kivuli hapa, sasa hapa tuna kivuli. Hii ni aina ya tatu ambayo tunaiona leo. Hii inaitwa crochet. Crochet. Crochet inaandikwa namna hiyo, crochet, Kiingereza cha Uingereza hiki. Britain kule niliishi siku zilizopita kidogo, ni muda mrefu sana. Lakini sasa kwa Kiingereza cha kwetu kule Marekani tutaita nini hii? Ukitoka hapo unaenda nini? Usiseme quarter, sema quarter. Quarter note. Hii maana yake inakuwa na one beat. One beat. One beat. One beat maana yake inakuwa tu ni moja. Ndio urefu wake. Sasa unaona tulivyoanza huku 1 2 3 4, 1 2 1. Tunaenda tunapunguza hivyo. Hizi ndio nota zetu hizi. Nota ya kwanza hii na zinaendelea. Sasa zinazoendelea sasa, naomba nifute hapa ili tuweze kuziona. Nadhani mnaandika kwa sababu mtu mnaangalia tu hapa afu kesho unaulizwa Nasoma muziki. Aha, unauliza mtu andikie hapo semi breve. Ah, semi breve kweli jamaa, unaanza kufungua data. Data hazimo. Mambo haya. Sasa inayofuatia manake utaandika crochet. Crochet yetu tuliona iko namna hii. Hii ndio crochet yetu. Tuliona iko namna hii. Tuliona iko namna hii. Sasa hapa tunaongeza kitu kingine. Tunaongeza kitu kingine kwenye crochet ili kutengeneza nota inayofuatia. Unaweka kibendera, kibendera, kibendera. Kwa Kiingereza bendera ni flag. Bendera. Hii inaitwa quaver. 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 Manake kama ile ilikuwa ni quarter note, manake hii inakuwa sasa ni eighth note. Eighth note. Kama ilikuwa quarter, inayofuata ni eighth note. Naelewana eh? Kwa hiyo hii ni quaver. Na hii sasa beat yake inakuwaje? Kwa hiyo inakuwa ni half a beat. Half a beat inakuwaje? Manake kama ni half a beat, kwenye beat moja hizi zinakuwa mbili. Kwenye beat moja kama utapiga beat moja, hiyo beat moja, manake hizi zinaingia mbili kwenye ile beat moja. Angalia hapa. Moja, moja, moja. Yaani kwenye beat moja ile zinaingia ngapi? Mbili. Ndio maana ya nusu beat. Kwa sababu nusu mbili zinatengeneza kitu kimoja kizima. Sio nadhani nimesoma hesabu vizuri. Nusu mbili, chungwa nusu, nusu, chungwa zima. Hiyo ni quaver. Sasa tunaenda nyingine ambayo kwa leo ndio itakuwa ya mwisho kuionesha. Ndio hizi ambazo zinatumika sana, ni ndogo ya hii sasa. Utaiandika hii quaver. Andika quaver hapo. Andika quaver hapo. Umeshamaliza eh? Haya, quaver inaandikwa hivi. Ehe, na hii huku. Tunaongeza kibendera cha pili hapa hapa. Aha. Unaona sasa hapa tuna vibendera viwili. Hii inaitwa semi quaver. Semi quaver. Semi quaver. Ambapo kwa Kiingereza chetu sasa chakula inakuwa ni 16th note. The 16th note. Na beat yake inakuwa ni quarter a beat. Robo pigo. Robo pigo manake nini? Kwenye pigo moja zinaingia vinne. Vinaingia vinne ili kukamilisha pigo moja. Ndio maana yake. Hii ni hesabu tu ya kawaida. Maana yake unapohesabu pigo moja, pigo moja lile moja, imeshaingia vinne. Moja, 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 mbili, moja. Yaani hizo ta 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 ta. Kuna namna nzuri ya kuzielewa hizi. Ukitaka kuelewa hii unapiga tu ta ta ta. Hizi zinalia ta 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 ta. Manake ta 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 kwenye pigo moja. Ta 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 ta. Hii ta ta, ile iliyopita ta, ile nyingine minimum wanaosema ta. Ile ya kwanza kabisa ile semi breve si ni nne, utasema ta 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 ta. Rudia na wewe kufanya hiyo, rudia kufanya hiyo ili uweze kuzielewa thamani za hii nota. Narudia, bila kuelewa hizi bado hautaweza kupangilia sauti zako kwa wakati. Ni lazima ujifunze na uelewe kutofautisha ili uweze kuimba vizuri. Tofautisha thamani ya hii na thamani ya hii na thamani zingine uweze kupangilia. Nikikwambia nipigie makofi, nikazipangilia nota hapa, nota hapa tatu, utazimba vipi? Uzipangilie hapa kwa kutumia muda. Piga makofi, piga makofi kulingana na nota hizi. Hii, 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 hii. Naweza kupiga makofi hapo kwa hii ta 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 ta, sio Ta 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 ta, kwa sababu hii ni biti moja hii hapo hapo, naona hapo hapo na tena ndio inaenda mziki unaenda unabadilika, unakuwa nota zinabadilika badilika, hii inakuwa na thamani, inakuwa ndio mziki unakuwa mtamu. Sio muda wote tunaambia ta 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 ta, lazima uchanganye ta tan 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 ta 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 tan tan tan, hata biti inapigwa hivyo inakuwa na vinota vya thamani tofauti tofauti. Nadhani kwa leo tumepitia thamani hizi za nota, japo bado hatujamaliza kipengele hiki. Ni cha muhimu sana, ndio maana nasema hatujamaliza. Tutaendelea nacho kwenye kipindi kinachofuata tuweze kuelewa zaidi. Kuna mambo mengine ambayo tutayaongeza hapa ili tuweze kuelewa zaidi. Asante sana kwa kufuatilia kipindi cha leo. Mwisho wa kipindi hiki, malizia, hakuna matata. Leo tumeanza na jambo. Jambo gani? Asante sana.